Wa hotuba ya bajeti ya Ofisi ya Waziri Mkuu umeendelea katika siku ya pili, na miongoni mwa mambo ambayo wabunge wameagusia ni pamoja na swala zima la kikokotoo, wakihitaji swala hilo liangaliwe upya na kurekebishwa.
Sote tunajua kikokotoo bado ni janga, na hii haijaisha mpaka iishe. Ilianza kulalamikiwa tangu sheria inatungwa. Mtu anastaafu anapewa milioni 17, hajajenga. Tunajua mtumishi wa umma anafanya kazi kwenye mazingira gani. Kuteleza si kuanguka. Turudi tukae, tuwasikilize. Hizi ni pesa zao, serikali inaweka. Wapeni mafao kwa mkupuo kwa 50%, hiyo nyingine muwape kidogo kidogo. Yale mafao ya mkupuo ndio yanayowasaidia, si hiki ambacho mnawapa kila mwezi.
Kuna wakati niliambiwaga hapa sijafanya utafiti, lakini ukweli ni kwamba huko saiti hili jambo halijaingia kwenye vichwa vya watumishi, yaani limefeli, hawalielewi. Na wale ambao wamelazimika kuingia kwenye kikokotoo, mambo yao wengi wamefrustrate, wengi wanakufa kabla ya muda, wengi wana mapresha.
Asante Mheshimiwa Kasalali.
Kwa hiyo Mheshimiwa
Kuna swala la maslahi ya kustaafu. Niombe muongeze spidi ya kulipa hela za kustaafu. Pension tufanye haraka ya kuwalipa watumishi wetu. Kuna kipindi mlikuja na utaratibu mzuri kwamba kama pension inachelewa basi miezi mitatu huyu mtumishi au ameingizwa kupata yale malipo ya kila mwisho wa mwezi. Niwaombe mlifanye hilo. Hasa upande wa walimu bado wanalia sana, wanalalamika sana, na hawa ndo tunaowategemea wawajenge nyie mawaziri, maana hakuna waziri ambaye hakufundishwa na mwalimu.
Tofauti na swala la kikokotoo, baadhi ya wabunge wameendelea kugusia maeneo mbalimbali wakihitaji serikali iyaangalie na kufanyia maboresho kwa maslahi ya Watanzania.
Kinachoshangaza, Benki ya Kilimo ambayo kimsingi tunafahamu kwamba yenyewe ndio inatakiwa kusaidia wakulima wadogo wadogo, bado wakulima wadogo wadogo wako kwenye matatizo. Mheshimiwa Naibu Spika, Benki ya Kilimo kwenye bajeti hii inasema imetoa takriban bilioni 160 kwa wakulima, lakini ukiwapiga hesabu ya wakulima hawa hawazidi 10% ya wakulima ambao wao ndio wengi katika taifa hili. Tunaomba Benki ya Kilimo ijikite kusaidia wakulima wadogo wadogo, wapunguze masharti ili wakulima hawa waweze kupewa mikopo hiyo.
Leo mabasi yanasafiri usiku, lakini yanavyokuwa yanaingia katika mizani, hata kama gari liko level city, je, abiria anatakiwa naye apimwe ili aingie kwenye basi? Waje na majibu, watueleze kwamba wenye mabasi sasa waweke mizani kwenye ofisi au stendi zilizopo, stendi ya Ndugai Dodoma iwe na mizani, akiingia abiria akanyage pale kwenye mizani aingie ndani ya basi, ili haya mabasi sasa yatoke, aache kusumbuliwa.
Hayo yote yamejiri katika siku ya pili ya mjadala wa hotuba ya bajeti ya Ofisi ya Waziri Mkuu inayotarajiwa kuchukua siku 5 kukamilika. Joyce Mwakalinga, Azam News, Dodoma.